Naomba niseme kwa uchache, dawa ya deni ni kulipa, na nyie mmenikopesha imani yenu na mimi nitawalipa. Sina mengi, naomba mnipokee na nawashukuru kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana na mimi katika tukio hili la kurejesha fomu. Mmenipa moyo na mmenitia moyo. Dalili hii ni nzuri, naona kabisa Oktoba tuna
Tiki. Sawa na Mlingano, ninawaomba sana. Mbele yetu tuna diwani wetu mtarajiwa, yeye tayari kabisa chama kimempitisha. Mimi hapa nimesimama bado sina ile barua rasmi ya uteuzi, lakini huyu ni diwani ambaye chama tayari kimefanya nini? Tumpambanie kwa nguvu zote. Tunapompambania Muju tumeipambania nini? Tunapompambania Muju tumepambania Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, niwaombe mno mno mno. Tunaanzia juu kwa Mama Samia, tunakuja kwa mbunge wetu Mwana FA, tunarudi hapa kwa nani? Na hisi hapo tutakuwa tumefanya nini? Tusipoteze jamani.
Sisi tumemkubali Mujahidi kwa sababu kiu yetu katika kitongoji chetu ni shule. Mujahidi tuko naye bega kwa bega, tumekubaliana atatufanyia mazingira ya shule. Kiu yetu kubwa ni shule. Kwa hiyo sisi tunasema Mujahidi anatosha kwetu, kata ya Mlingano, Muju anatosha.
Jingine ni kwamba sisi Ngomeni mambo ya maji pia kidogo, hiyo ni changamoto. Tunaomba Mungu akijalia wa viongozi wetu watusimamie, na Mama Samia Suluhu alisikie hili, alipe kipaumbele.
Sisi tumempendekeza na tunataka tumchague Oktoba Bwana Mujahidi kwa sababu kuna mambo yametuvutia na tumeona yeye ni kijana anaweza kuleta hayo mabadiliko. Kata hii ina vijiji vitatu. Kata hii ina kijiji cha Muungano, ina kijiji cha Mlingano na vile vile ina kijiji cha Kibaoni. Kwenye upande wa kijiji cha Muungano kuna vitu vipo bado havijakaa sawa. Upatikanaji wa maji katika kijiji kile pale imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa huyu ni kijana na ana nguvu na hamtegemei mtu, mara nyingi waga yeye mwenyewe anaweza kusimama. Tukaona yeye tukimpa hii nafasi, kero ya maji kule Muungano inaweza ikawa sawa bisawia.